Leo kaniambia mimi Latifa anajua mambo yake na yatolea wapi? Nimemuuguza Hasani hapa kakaa muda gani hapa kwangu? Mbona sijamwona hata kuja kumwangalia? Leo saizi ajifanyie ndo ana maaba, anayatoa wapi? Maaba yako India eh? Msichokijua Tanzania hamna maaba. Hey, Hasani akwenda kufanya fujo na alikubaliana na matokeo. Kwa nini yeye sasa hivi ajifanyie ndo vinamuuma sana?
Yaani ananipanikia, ananichamba mbele za watu, ananiambia na wewe ukaa kwa Colorite, nakwambia ananichamba mama, kwani nimemfanyia nini?
Lazima apaniki wa upaka light, ungempunguzia kidogo maana yeye sasa hivi hana. Kwa sababu gani?
Sasa
Wenye maneno mengi wanamuangalia kwani uko marahaba dada, marahaba vipi?
salama salama. Salama. Safi.
Chukua kindoo ukae.
Mimi hata sikai.
Kwa nini?
Salama. Kumbe wewe unajua kila kitu kuhusu Latifa, lakini umekaa tu kimya, hata kuniambia chochote kuhusu Latifa wewe umekaa kimya. Kumbe unajua Latifa bado anatembea na Hasani.
Latifa. Na kwanza niweke na hivyo vijiko chini.
Ndio.
Ah, chukua kindoo ukae maana stori umezianzisha pambe. Latifa huyu ambaye sijamtia machoni mwangu mimi sasa hivi namaliza miezi miwili. Ah, Latifa huyu Latifa gani kwanza? Na anayehusiana na nini?
Latifa huyo leo asubuhi mimi natoka zangu huko naenda zangu gengeni. Nimefika tu hapo njiani nakutana naye Latifa, acha anivamie. Akaanza kunivuta, ananiambia niachane na mume wake. Ananiambia sijui mimi namnyali sijui nini, niachane na mume wake, ananivuta. Ananiambia hadi wewe pia unajua kuhusu yeye, yeye bado yupo na huyo Hasani.
Kwamba kiukweli umbea sitaki. Na maneno pia sipendi. Maana ni Mungu aniepushie. Latifa huyu aliolewa na ana mume wake. Maana Latifa kaolewa kwanza, unapotaka kunichosha hapo. Latifa kaolewa hapo kati na mtoto wa mama nani sijui yule jamani, astakafirulai. Mnamkumbuka jina waandishi? Maana na nyinyi na umbea wenu ndio mwaleta. Huyo Latifa kaolewa hapo kati.
Mama Alex.
Mama Alex, haya leo Latifa kawe mume wake Hasani vipi sasa?
Leo ninapokuambia asubuhi kanivuta mimi, nikakutana naye hapo njiani, akanisimamisha, ehe, simama wewe dada. Nikamwambia tatizo nini, mbona unanisimamisha njiani? Eti wewe unatembea na mume wangu sijui Hasani, aleti sijui hela za nini, mimi ananihusu nini? Yaani sio mimi hizo habari.
Usichokijua nakwambia wewe na hapana faida na watu wengine. Siku zote mumeo akikubadilishia akakuwekea ndani pisi, lazima utatalike kama mahindi ya bisi. Si mnaelewa? Msichokijua Latifa sasa hivi kachunda.
Kachunda.
Ehe, Latifa sasa hivi kafeli. Sasa huyo Hasani alikuwa hivyo kazi zake vibodaboda, lakini zile bukubuku mua anawapa. Maana mua ndo anatuweka mjini tunang'aa. Sasa inaonekana sasa hivi zile bukubuku kule kwa mama mkwake kule si moto. Unajua Latifa kwa upande wake sasa hivi kumebuma kule alipoolewa. Na kinachomponza ndugu yangu yule mdomo. Sasa ameona huku tayari ngoma ishanoga. Sasa anataka kuharibu na huku. Usichokijua na wewe ukitumia akili za upunguani umekosa mwana na maji ya moto. Si umeelewa? Sasa wewe msikilize Latifa, uyabanange uone na huku napo kutakuwa kuna design gani. Na maana wewe Latifa anataka wewe sasa hivi upaniki, ushikwe hasira, uachane na Hasani ili amwache Hasani. Hasani alikuwa anajua yeye maisha yake yote Hasani hatapata mwenza wa kumfariji. Usichokijua labda nikueleweshe. Tatizo la watoto nyinyi ndio hapa mnapoharibu mahusiano yenu na mnapoharibu maisha yenu. Mke mwenzio kakufuata na wewe gangamala mako dinda mako stamina, naye onyesha mbwembwe, mwanamke kujishaua. Wewe tena unakuja huko ea unalia mixadi kununia na mimi.
Hamna mama, mimi nimekasirika, unajua hadi anakutaja hadi wewe.
Haya kinachokukasirisha Latifa mimi sijaonana naye na miezi hiyo. Leo kaniambia mimi Latifa anajua mambo yake na yatolea wapi? Nimemuuguza Hasani hapa kakaa muda gani hapa kwangu? Mbona sijamwona hata kuja kumwangalia? Leo saizi ajifanyie ndo ana maaba, anayatoa wapi? Maaba yako India eh? Msichokijua Tanzania hamna maaba. Hey, anayo Akshay Kumar huko. Hey, na Amilisheti sijui nani huko.
Mama, mimi ndio inaniuma sana. Yaani jinsi
Sasa usichokijua wewe, lia mwache yule mtoto wa watu, uone kama Latifa atarudi pale. Wewe gangamala, katika dunia sasa hivi unaomba cha peke yako kaburi. Kaimba dada wa watu Mobeto. Cha peke yako kaburi ana maana, yeye mwenyewe si anayaona yanayomkuta. Mtu huwezi kuimba kitu ambacho hakija kukuta. Na yeye amemkuta. Sasa wewe gangamala na mumeo. Angalia mumeo yuko kwenye mizani ya design gani. Unamwangalia mume wako anapimika, amezidi upande huu wenye sukari au amezidi upande wenye mawe. Angalia, kuzaa sio sababu. Wangapi wanazalishwa na wanaachwa. Lakini kikubwa huduma ziende.
najua mama.
Sasa wewe kama yule amelalamika hajapewa huduma, wewe hata usimsiginie mtoto wa watu ule mdogo. Usi malaika wa Mungu, usitaki kupewa kaika kwa kulea mtoto wa mwenzio saizi kuonekana mama wa kambo unaila. Mwambie bwana kama ulikuwa upeleke hela za mtoto kwa Latifa, zipeleke kwa wakati.
Kama hawezi kuzituma kwa njia ya simu yeye, basi akupe wewe ukatume na namba.
Yaani mama, tatizo ni hivi, hujanielewa. Mimi sijamzuia kuwa apeleke hela kwa mwanae. Tatizo yeye sasa huyo huyo Latifa akikutana na mimi njiani kama hivyo ananikunja, ananizalisha mbele za watu. Sosi anasema mimi natembea na mume wake.
Issue ni kwamba mume anaye nani?
Naye mimi.
Sasa mimi sitetei ujinga, sinaga ujinga mimi. Ulikuwa hujanijua vizuri, ulikuwa unakuwa na wewe hapa na mstaarabu. Sinaga ujinga. Kakomae kwenye ndoa yako. Ndoa bado, ndio kwanza tumeanza kikao cha kwanza wiki iliyopita. Aya, michango watu nilianza kuipokea mimi, nataka nitie ibilisi ni ile. Maana michango ishaanza kuingia, unanitafutia ibilisi? Kisa Latifa?
Sawa mama. Sawa mama, basi sikia. Naomba mfate huyo Hasani, umpigie baadaye, umwambie kama bado anaendelea na huyo bwana demu wake.
Mimi simfuati Hasani, hata huyo Latifa pia nina kazi naye. Sio Hasani, ndio hata Latifa nina kazi naye. Kwa sababu gani hajaharibu? Mbona yeye kaolewa kule, hamna Hasani akwenda kufanya fujo? Na alikubaliana na matokeo. Kwa nini yeye sasa hivi ajifanyie ndio vinamuuma sana?
Yaani ananipanikia, ananichamba mbele za watu, ananiambia na wewe uko kwa Colorite, nakwambia ananichamba mama, kwani nimemfanyia nini?
Lazima apaniki wa Kalolite, ungempunguzia kidogo maana yeye sasa hivi hana. Kwa sababu gani aizungumzie Kalolite sasa hivi?
Sasa ndio yeye kama sikasema yeye amezaa nayo na Hassan. Sasa si ampe hizo hela.
Sio sababu. Wangapi wanazaa babu na maisha yanaendelea? Wangapi wanazaa na maisha yanaendelea? Yaani hapa wewe unapotaka kunitibua mimi kunifanya eti wewe unataka umwachie yule mume, kwa mume kwa umwachie vipi yani? Mke mwenzio aachiwi.
Yaani mama, mimi siwezi kumwachia, bali tu ndo hivyo, ndo hivyo.
Komaa. Mako dinda mako stamina, komaa na mumeo bibi. Usilete kihangaiko ya mpela mumbe kujifanya hapo unajifanya ndio unaniletea machozi tu mwachie Hasani. We subutu na nusu wape kiki wakina mama Hasani. Wajitawalishe wao, waanze kutawala waone kama jiji wamelishikilia. Aina hiyo dada. Rudi kwako. Huyo mumeo naye nitampigia simu aje anieleweshe vizuri kwamba kuna nani gani apeleki kweli matunzo kwa mtoto, maana tusio upande mmoja tunajikuta tunatetea, lakini kumbe mwenzetu kweli apeleki matunzo. Lazima yule afanye fujo kimuume na naona hela kama unazila wewe. Kwa hiyo hicho lazima mimi nitaongea na Hasani pia naye. Siwezi kukinyamazia. Ili mradi ushalifikisha hapa kwa mkulungwa. Mwanamaliza hivi vijiombo vyangu natia hivyo kivocha cha 500 nimpigie huyo Hasani. Aje naye anieleweshe apeleki hela kwa mtoto kweli? Kweli kazaa naye yule.
Mama, maana mimi nimeshindwa hata kupika yani.
Na sasa hivi Latifa upande wake kule kwa moto, kwa hiyo asipopeleka hela yeye mwanae anakula nini? Kwa hiyo hilo ndio lifanyie kazi. Wewe rudi kwako, moto wako kautulize ndani. Saizi katafute Pepsi baridi kunywa utulize hasira.
Haya mama, sawa nimekuelewa.
Imeisha hiyo.
Haya mama, ngoja mimi niende gengeni.
Haya, inshallah ufike salama. Maana nikata steam mimi mpaka ya kuosha vyombo kitu gani? Hasani, Hasani, Hasani huyo Hasani gani asoenda dobi akang'aa.